Harmonize ni mtu ambaye anatamani kufanya kitu kikubwa kwanza kwenye kazi yake. Hata ukimwambia leta kitu fulani analeta, mradi kazi yake ifanyike, itoke poa. Harmonize ni mtu ambaye cha kwanza location ya choki, anapigana sana kuhusu video yake. Yeye mwenyewe anaweza akafanya kitu fulani, bana sema tu nini nifanye hivi na hivi, yeye mwenyewe akakutana play music location ya mtu ambaye achoki. Umeona? Harmonize ni mtu ambaye halewi, yani hanywi pombe, kwa hiyo location tunaelewa, tunaelewana. Umeona? Labda fanya kitu fulani hivi, mtu mwingine, msanii mwingine anaona unamzingua, muda mbona unaenda, hatumalizi kushuti, ana tatizo lako Khalfani unashuti sana. Hiyo hana. Yani anatamani tu wewe uendelee kushuti, vipi umemaliza? Bado sijamaliza, basi okay poa, endelea. Pia Harmonize anajitahidi sana kuvaa. Umeona? Anaweza akatoa gharama yote kwenye kuvaa. Mimi nipo ambaye nilishai kumshoot na nimeshaenda naye dukani, bana nunua hichi kitu, ananunua kwa ajili ya kuvaa yeye mwenyewe. Umeona? Anapoteza hela yake kwa sababu hichi na hichi na hichi, kwa sababu ya faida. Ila mtu mwingine anaweza, msanii mwingine unamwambia naitafuta kitu fulani, yeye mwenyewe anaweza, mwanangu hicho hatuna mwanangu. Sema haina noma, kuna mwanangu anacho kama hichi, umeona? Kwa hiyo anajitahidi sana kuwekeza kwenye kazi yake. Kiukweli nidhamu ya Harmonize kwa upande wangu hajawahi kuniletea dharau hata siku moja. Hajawahi kuniletea na simu zangu kwanza nikipiga simu moja anapokea akiwa yuko busy, labda kiukweli ile kawaida mtu anaweza asipokea, lakini ile ni kawaida. Hata mimi pia mtu anaweza kanipigia simu nikawa sipokei, lakini kumbe niko busy na nini, lakini hivyo hajawahi kunijibu kitu kibaya, hajawahi kunionyesha dharau yoyote. Kwa hiyo respect sana kwake Harmonize.